Moto!
Mbona kama nimeitwa? Nani aloniona huyu?
Moto!
Naam.
Njoo!
Sawa mkuu.
Umemuona mtoto wa chifu?
Ndiyo mkuu, nimemuona.
Ya kupasa mlinde mtoto wa chifu dhidi ya wabaya wote. Umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa.
Akuamuru uende.
Ndo nishafika mwamba. Mzee wa kijiji cha Chiteme hawezi akakuchezea hivi hivi mtoto wangu. Lazima nikuokoe. Mimi ndo mzee Ngwanda. Hamna mtu yeyote hapa kunizuia hapa kijijini. Nikiamua langu hakuna linaloshindikana. Musa, Musa, ganduka. Mbona kazi ishakuwa ngumu? Hakuna. Ngoja nijaribu na hii. Ni mapigo mawili sasa. Sijaambulia kitu. Sasa hii inaitwa hamna kuchomoka mtu. Lazima atoke. Ngoja nikusanye nguvu zangu. Hapa jambo lishakuwa gumu hapa. Sijambi huyu. Huyu anafuata nini? Aha. Nishapata wazo. Lazima niende nikaongee na mfalme juu ya hili swala.
Samahani mheshimiwa, mimi mawazo kidogo. Tunaenda kisimani, leo tunaenda kisimani kwa sababu ya matatizo. Kama tunaenda kwa sababu ya matatizo, zingatia tuna mtoto wa chifu. Mtoto wa chifu hana muda. Sidhani kama itakuwa inapendeza sana mtoto wa chifu kwenda kujihusisha naye matatizo, kwa sababu hatuwezi tukajua kwa kisimani Inaweza katokea jambo gani. Kwa heshima yako mkuu, mtoto wa chifu arudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia mazingira ya nyumbani na usalama wa nyumbani. Alafu sisi hili swala tukalishughulikie wenyewe kwa sababu bado hajakamilika kimila.
Nakumbuka umefika juzi, umekulia ughaibuni, mila za hapa bado huzijui, na tunakoenda huko sio salama kwako. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kabla hujalitafuta hujajua unachokitafuta. Naomba urudi nyumbani na utulie, usizunguke. Sawa mjukuu wangu?
Sawa babu, nimekuelewa.
Umenielewa kweli?
Ndio babu. Ndio.
Nenda mjukuu, nenda mjukuu wangu. Mzee Ngwana,
Naam mzee.
hili tukio nadhani umeliona.
Ndio, ndio.
Sio kwamba familia ya kifalme inashindwa kuwatoa
Ndio, ndio.
kwenye huu mtego Rona. Wewe umekuja umeshindwa, vipi kama na mimi nitashindwa? Mlinzi mkuu.
Ndio kiongozi.
Mlinzi mkuu.
Ndio kiongozi.
Naomba ukapige mbiu watu wote kusanyike hapa kisimani, iwe haraka sana,
Bila shaka mkuu, talifanya kwa haraka iwezekanavyo.
haraka sana.
Yaani hapa wanakijiji leo wanatuita, kesho wanahitaji hivyo, wanahitaji nini? Wanahitaji nini? Kila muda tufike leo wanatuita, kesho wanatuita. Ngoja nifike mbele kwanza niangalie wanatuitia nini. Twende kwanza.
Wanakijiji wote mliokusanyika hapa, ili tukio lote na imani mmelishuhudia. Kuna tukio ambalo limejitokeza kisimani, wote nafikiri mmemuona kijana wa mzee Ngwana.
Ndiyo kiongozi.
Sasa katika wote hapa nahitaji kutoa nafasi ya kumuokoa mwenzetu kijana Musa ambaye ameganda hapa kutokana na alijaribu kukausha maji yaliyo kisimani. Nani ataniunga mkono katika hili?
Mkuu, samahani kwa watu sisi kama walevi wale tunaweza nikatumia ujuzi wangu mganga. Sawa.
Ehe, sawa. Nini unachokifanya wewe? Huwa si mkangafu? Shitako jo.
Mbona Jabali hajaonekana na ni hiyo na kijiji? Kwa nini? Hofu za pesa. Kobe ngatela nani ka kwa hemkutano utana kitu. Hmm? Sijui nifanye nini, lakini Jabali, popote ulipo, nimekukumbuka na kuwaza, na sijui ni sababu gani iliyokufanya kutokuonekana hapa. Osi tilale twikwana.
Samahani mkuu. Sasa kama wewe umeshindwa na mlevi ameshindwa, ni nani atakayeweza kumwokoa kijana mwenzetu?
Kijana mgeni, vipi, naweza ukajaribu?
Bila shaka kiongozi, naweza nikajaribu.
Sawa sawa, fanya kadri ya uwezo wako.
Mwika mwika mbui kwama.